Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendesha kipindi hiki naitwa Vicky Msina na kusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ijue Benki Kuu kwa siku ya leo itakuwa katika chuo cha Benki Kuu ambacho kipo Kapiri Point jijini Mwanza, na mwenyeji wetu ni mkuu wa chuo hicho ambaye anaitwa Dr. Nicas Yabu. Dokta, karibu sana katika kipindi cha Ijue Benki Kuu.
Nakushukuru sana Vicky.
Watazamaji wetu wangependa kufahamu historia kwa ufupi tu kuhusu kuanzishwa kwa chuo cha Benki Kuu Mwanza.
Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania kilianzishwa mwaka 1991 na kwa wakati huo ilikuwa ni kwa makusudi ya kuwafundisha wafanyakazi wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia wafanyakazi wa sekta ya fedha, na kwa wakati ule hasa ilikuwa ni benki za biashara ndizo zilizokuwepo kwa wakati huo. Baada ya kuanzishwa kwake na kanda maalum kuanzishwa hasa kanda ya Afrika Mashariki, East Africa Community, chuo kilianza kutoa kozi kwa wafanyakazi wa Benki Kuu kutoka East Africa Community kwa lengo la kuwapa uzoefu na weredi katika masuala ya Benki Kuu. Na hizo kozi zilizokuwa zinafundishwa na chuo chetu ni zile kozi ambazo zilikuwa zimekubaliwa na magavana wa nchi za Afrika Mashariki, na kwa wakati huo tulikuwa na vyuo tu viwili, chuo cha Benki Kuu ya Tanzania lakini na chuo cha benki ya Central Bank ya Kenya. Baada ya hapo chuo kiliendelea kujipanua zaidi, na kwa sababu sekta ya fedha ilikuwa, kwa hiyo kilianza kutoa kozi mbalimbali kwenye mifuko ya jamii, lakini pia kwenye hizi insurance companies. Na miaka kama 2018, 2019, baada ya sekta ya fedha kukua zaidi na kuwa na mabadiliko makubwa, management ya Benki Kuu ya Tanzania iliona umuhimu wa chuo kuwa ni vizuri sasa chuo kikatambulika kisheria, na hivyo management ya Benki Kuu ilielekeza chuo kiweze kusajiliwa, na hatimaye baada ya maelekezo hayo iliundwa timu maalum ya watu wa ndani ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia na watu wa nje kufanya mchakato sasa wa kusajili chuo. Na ili kuweza kukisajili chuo ilibidi kuanzisha sasa kozi za muda mrefu, na timu iliona ni vyema chuo kisajiliwe NACTVET ya National Council for Technical and Vocational Education and Training, na ndivyo timu ilivyoweza kuchukua hatua na kupropose chuo kianzishe kozi ambayo inaendana na majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo timu ilipropose kuanzishwa kwa stashahada ya usimamizi na uendeshaji wa mabenki, yani Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision. Baada ya kuanzisha mtaala huo, chuo kilisajiliwa na kikakaguliwa na NACTVET, wakakisajili, wakakipa usajili kamili, na hivyo sasa chuo kikawa kinatambulika. Mwaka mmoja baadaye chuo kiliendesha mafunzo yake vizuri sana, na baada ya kusajiliwa hata kozi tunazotoa nyingine ambazo sio za muda mrefu zilianza kuwavutia watu. Kwa management ikakutana tena ikaona sasa ni nini kifanyike zaidi kuweza kukiboresha chuo chetu, na ndipo walipoamua kuanzisha stashahada ya uzamili wa uongozi wa benki, yani Postgraduate Diploma in Banking Management. Kwa mpaka sasa hivi chuo kinatoa kozi za muda mrefu mbili, yani hiyo Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision na Postgraduate Diploma in Banking Management. Hizo kozi mbili zilikitangaza sana chuo. Kwa sasa tulipata wanafunzi wengi ambao walikuja kujifunza hizo kozi, wanafunzi wa kutoka kidato cha sita moja kwa moja, lakini na wanafunzi ambao walikuwa wanatokea kwenye mabenki yetu za benki zetu za biashara. Hiyo ndio historia fupi, lakini mafanikio baada ya kuwa makubwa na chuo kujitangaza. Sasa chuo kimefikia kufundisha wafanyakazi wa Benki Kuu lakini na wa sekta ya fedha kutoka nchi nyingi mbalimbali Afrika. Sasa hivi tuna wanafunzi tunawaitaga participant au wahudhuriaji wa kozi zetu za muda mfupi wanaotoka Zimbabwe, tuna wanafunzi wanaotoka Malawi, tuna wanafunzi wanaotoka Burundi, tuna wanafunzi wanaotoka Kenya, wanaotoka Uganda, South Sudani, Somalia, lakini tuna participant pia ambao wametokea Ghana. Kwa sasa chuo kinajulikana Afrika nzima na mpango uliopo sasa ni chuo kijulikane kimataifa.
Majukumu yetu kama bodi, kimsingi kama jina linavyosema, tunatakiwa kushauri uongozi wa chuo namna ya kuendesha shughuli mbalimbali za chuo na utekelezaji wa majukumu ya chuo. Kimsingi tunajielekeza kwenye masuala ya taaluma na kozi zinazoendeshwa hapo chuoni, lakini pia swala la mipango na fedha na utawala na maendeleo kwa ujumla hapo chuoni. Chuo kimekuwa katika kipindi cha mabadiliko kikijaribu kutoka huko kilipokuwa huko nyuma kuelekea kwenye taswira mpya. Lengo kubwa limekuwa ni kuleta mabadiliko yatakayoboresha ujengaji wa uwezo, kujengea uwezo sekta ya fedha hapa nchini, ambalo ndio jukumu kubwa la chuo hichi chini ya Benki Kuu ya Tanzania. Kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea. Kwanza kabisa tumeweza kushauri na wameweza kuingiza kwenye soko kozi za muda mrefu, lakini pia kozi za muda mfupi zimeongezeka na kubadilika kutoka katika ule utamaduni wa zamani wa kozi zile zile za sekta ya fedha. Sasa kuna mtazamo mpya, tunaangalia mambo yanayojitokeza kisasa na mabadiliko ya sekta ya fedha na tunajaribu kutengeneza kozi zinazoendana na mabadiliko hayo. Lakini pia tumeweza kuwashauri na wametekeleza uanzishwaji wa mashirikiano na vyuo mbalimbali kutoka nchi mbalimbali SADC lakini na nje ya SADC, ili kushirikiana na kuunganisha nguvu na kujengea uwezo sekta nje ya Tanzania. Lakini pia kwa ujumla, kama nilivyosema hapo mwanzoni, tumejaribu kuwasaidia wenzetu tutoke tulikokuwa huko nyuma, tuwe katika namna ambayo tunaweza kusaidia zaidi kujenga capacity ya sekta ya fedha hapa nchini.
Dkt. Yabu, mwananchi anayetazama sasa hivi kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu angependa labda kufahamu utofauti uliopo. Kuna vyuo vingi sana vinatoa elimu hapa nchini. Sasa hiki chuo cha Benki Kuu kina tofauti gani na vyuo vingine vilivyopo hapa nchini au hata vilivyoko nje ya nchi?
Kwanza, utofauti mkubwa kwanza ni walimu wanaofundisha. Walimu wanaofundisha ni wale wabobezi wanaotoka ndani ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini walimu wanaotoka sekta ya fedha ambao wana uzoefu mkubwa na wamebobea zaidi. Lakini kozi zetu sisi tunasema ni competence based education. Ni kozi ambazo tunafundisha kwa mfumo wa vitendo zaidi. Kwa hiyo ni tofauti na wengine ambao wanafundisha nadharia, tunasema theory. Tunasema hivyo vyuo vingine wanafundisha, tunasema wanaita knowledge based education. Sisi tunatoa competence based education. Kwa hiyo tunajikita hasa zaidi kuwafundisha wanafunzi wetu vitendo zaidi ya nadharia. Kwa huo ndio tofauti mkubwa sana sana sana. Na tumedhihirisha kwamba chuo chetu ni tofauti kwa sababu hata wanafunzi wetu wanaokwenda kwenye mafunzo ya vitendo, yani field, taarifa tunazozipata kule wanakoenda hasa kwenye mabenki, wanadhihirisha kwamba wanafunzi wetu wanapofika pale wanakutana na wengine walioko field kutoka vyuo vikuu. Sasa unakuta wanafunzi wetu ndio wanaowafundisha wanafunzi wanaotoka vyuo vikuu. Japo wale wanasomea degree, sisi wanasomea diploma, wanafunzi wetu inaonekana wana uwezo mkubwa sana sana kuzidi hata wale ambao wanasomea degree ya kwanza.
Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania huwa kinatoa mafunzo kwa vitendo, na mafunzo haya kwa vitendo huwa yanafanyika katika taasisi za kifedha mbalimbali hapa nchini, haswa haswa mabenki, na mafunzo haya huwa yanafanyika kwa muda wa wiki 10. Mafunzo haya ya vitendo Ambayo huwa tunapelekwa na Chuo cha Benki Kuu yanatusaidia sisi wanafunzi kuweza kupata uzoefu zaidi na kuweza kuyatumia au kuyaweka katika vitendo yale ambayo tunajifunza darasani. Moja ya vitu vya kipekee kabisa ambavyo huwa vinatolewa katika Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania ni elimu juu ya kanuni, sheria na taratibu zote ambazo zinahitajika na msimamizi wa mabenki Tanzania ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania. Haya yanatusaidia pindi tunapokwenda kwenye mafunzo ya vitendo, tunaweza kufanya kazi, kuweza kuendesha kazi zetu na majukumu yetu katika misingi, sheria na taratibu zile ambazo zimeelekezwa na msimamizi wa mabenki na taasisi zote za kifedha nchini ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania.
Umesema kuna kuwa na kozi tofauti tofauti. Kuna masomo labda ya aina fulani ambayo mnayatoa, labda mwananchi angependa kujua. Kuna wanafunzi wengi wako sasa hivi wanatamani labda wajiunge na chuo chako.
Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania kina kozi aina kama tatu. Aina ya kwanza tunasema ni yale mafunzo ya muda mfupi ambapo wahudhuriaji wanapata cheti cha mahudhurio. Tunaitaga short term courses au short training courses ambazo tunatoa kwenye sekta ya fedha, central banks pamoja na taasisi za serikali na wizara za serikali pale ambapo wataalamu wa Benki Kuu wana ujuzi zaidi ukilinganisha na sekta hizo tunazotoa. Kwa hiyo tuna hizo tunasema hizo ni short term courses. Lakini pia tuna kozi tunaitaga za ithibati, certification courses. Hizo tunazitoa pale ambapo hasa Benki Kuu ina maslahi zaidi, maeneo ambayo Benki Kuu inasimamia. Kwa mfano credit officers, tumekuwa na mikopo sana chechefu ambayo moja ya kudhibiti ni kuwapa elimu sahihi. Kwa tunatoa certification maeneo hayo. Lakini pia Benki Kuu inachapisha fedha, na ikishachapisha fedha na kuzisambaza, watumiaji ni wengi. Kwa tunatoa certification ya currency management kwamba kila mtu anatakiwa kujua anavyoweza kumanage hizo fedha. Kwa hiyo tuna taasisi ambazo tunazitumia kama mabenki kwa ajili ya kusambaza fedha zetu. Tuna taasisi kama za polisi ambao wanakamata watu wenye fedha bandia. Tuna taasisi kama za DPP, Wizara ya Sheria, hao wote wanahudhuria hizo kozi ya currency management. Lakini pia tuna kozi nyingine, mambo ya agri-finance, mambo ya microfinance na kozi mbalimbali ambazo sisi tunaona kama Benki Kuu ni muhimu tukazifanyia certification. Kwa hiyo ni aina ya pili. Aina ya mwisho ni hizi nilizosema ni long term courses ambazo kama nilivyosema tuna kozi mbili, yani stashahada ya uendeshaji na usimamizi wa benki ambayo ni Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision, lakini na ile nyingine ya stashahada ya uzamili wa uongozi wa benki, yani Postgraduate Diploma in Banking Management.
Na utaratibu gani ambao mnautumia kuweza kuwapata wanafunzi wa kuingia katika hizi kozi mbalimbali ambazo mnazitoa katika chuo cha Benki Kuu?
Kozi fupi tunatangaza kwenye mitandao ya jamii, tunatangaza kwenye magazeti, lakini pia tunapeleka barua za mwaliko kwenye taasisi ambazo tunahitaji kufundisha hizi short courses pamoja na certification. Hizi long term courses nazo tunazitangaza pia, lakini vile vile kwenye hii ordinary diploma mara nyingi sana tunakwenda kwenye shule zinazofundisha A level kwa sawa wadau wetu na kutoka waliomaliza kidato cha wanafunzi wa kidato cha sita. Pia tunaenda kwenye makambi ya jeshi pale ambapo wanafunzi wa kidato cha sita wanaenda, na sehemu mbalimbali za maonyesho kwa ajili ya kuweza kuwatangazia hizi kozi waweze kujiunga na sisi.
Sasa umetaja kuna taasisi mbalimbali ambazo huwa mnashirikiana labda kupata wafanyakazi wake mkawapatia mafunzo. Huwa mna uhusiano gani wa karibu? Labda mnakuwa mna kalenda ya kueleza wakati fulani mtatoa kozi gani ili waweze kujiandaa, na taratibu nyingine zinakuwaje ili waweze kuleta wale wafanyakazi wao waweze kunolewa zaidi katika nyanja mbalimbali.
Kwa kozi za muda mfupi hizi ambazo ni hizi short course unasema pamoja na certification, huwa tunafanya kitu kinaitwa training need assessment. Tunazungukia wadau wetu kwa ajili ya kuwauliza mahitaji yao ya mafunzo wanayohitaji. Kwa hiyo tunawatuma vijana wanazunguka kwenye taasisi hizo, Wanaongea nao, wanajaza dodoso ni maeneo gani ambao wanahitaji. Lakini vile vile kwa wadau wetu kutoka nje ya nchi huwa tunatuma dodoso online. Kwa mfano Central Banks zote tunazitumia, hizi sekta ya fedha tunawatumia, wanatujazia, tunaona mahitaji yao, halafu tunatengeneza kalenda. Tukishatengeneza ile kalenda ya mafunzo ikakamilika, tunawatumia waweze kuhakikisha kama hizo tarehe wanao uwezo wa kuweza kuleta wafanyakazi wao kwenda kuhudhuria mafunzo yetu. Kwa ndivyo tunavyofanya hasa kwenye hizi short courses na certification.
Asante sana mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania, ambapo leo hii Ijue Benki Kuu imetembelea chuo cha Benki Kuu kilichopo jijini Mwanza. Kwako wewe mdau wetu, hususan mwanafunzi, ni wakati wako sasa wa kuangalia kipindi hiki kwa makini ili uweze kujua namna gani utapata fursa ya kuweza kushiriki na wewe ukawa mmojawapo wanufaika watakaohudumiwa na chuo hiki kwa upande wa masomo. Sasa Dr. Yabu, tunafahamu kwamba Benki Kuu kazi zake inafanya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na hata ukanda wa SADC. Je, chuo cha Benki Kuu Mwanza kina uhusiano gani wa kuweza kutoa elimu kwa hizo nchi nyingine za ukanda huo?
Ili kuweza kufanikisha, na kama nilivyokuambia sasa chuo kimepata sifa sana na hivyo kupata wahudhuriaji wa kozi zetu. Hatufanyi kazi sisi kama chuo peke yetu. Tunafanya kazi kwa ushirikiano, na hivi ninavyokuambia tunashirikiana na taasisi kutoka nje ya nchi. Tunashirikiana na Egyptian Banking Institute, ni kama chuo cha Benki Kuu ambacho kinafanya mafunzo Egypt, lakini pia kinafanya mafunzo kwenye sekta ya fedha Egypt. Na pia tunashirikiana na Center for Banking Studies ya Central Bank ya Sri Lanka. Hiki ni chuo mahiri sana ambacho kiko nchini Sri Lanka na ni cha benki kuu kama chuo cha kwetu. Kwa hiyo tunashirikiana kwa kupata wataalamu kutoka huko kwa ajili ya kuendesha mafunzo yetu. Lakini kwa ndani pia tunashirikiana na chuo cha IFM, tunashirikiana na chuo cha uhasibu cha Arusha, tunashirikiana na taasisi inaitwa Commonwealth Training and Consulting Africa, lakini pia tunashirikiana na chuo cha diplomasia kinaitwa siku hizi Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Zamani kile kinaitwa, kinajulikana zaidi chuo cha diplomasia, na ni kwa sababu sasa hivi kama tunavyosikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza diplomasia ya uchumi. Kwa tuliona chuo ni vyema tukashirikiana na chuo cha diplomasia ili tuweze kusaidia hii diplomasia ya uchumi. Na lengo hasa tunataka hata mtalii akichukua teksi, yule dereva anauelewa tayari wa fursa za uchumi zilizopo hapa na fursa za utalii ambazo anaweza kumwelezea yule mtalii. Kwa hiyo ndio maana tumeanza kushirikiana nao. Lakini pia tunashirikiana na taasisi yetu ambayo tulianzisha Benki Kuu ya Tanzania Institute of Bankers kwa ajili ya kutoa utaalamu kwenye maeneo ambayo tunaona ni vyema tukafanya ushirikiano.
Kwa mujibu wa taarifa yako ni kwamba hiki chuo sasa hivi ni kama kimefufuliwa upya, na tangu mmeanza kutoa hizi kozi unaona mwitikio ni mkubwa. Je, wale ambao wameshamaliza unaona wamenufaika vipi? Wameweza kupata ajira katika taasisi mbalimbali za fedha nchini?
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kozi zile za long term programs, hasa ile ordinary diploma, ile batch ya kwanza kabisa ambayo iligraduate kama miaka miwili iliyopita, almost asilimia kama 40 wengi wameshapata ajira kwenye taasisi za fedha, na asilimia kubwa zaidi wengi waliona waendelee na masomo ya mbele zaidi, kwa sababu chuo kiliwafanya sasa wapate qualification za kwenda masomo ya juu zaidi. Taarifa nilionayo mpaka sasa ilikuwa ni mtu mmoja tu ambaye hajapata ajira, ambao bado anafanya kazi zake binafsi, lakini kwa kweli kinatengeneza wataalamu ambao wanapata soko na wana ujuzi mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi kwenye sekta ya fedha. Kwa hiyo kiko highly demanded kwa ufupi, kwa sababu ya weledi na utaalamu wanaopata katika chuo chetu. Na kwa wale wanafunzi wanaokuja kusoma madarasa yetu, tunasemaga sisi madarasa yetu ni full AC. Full AC ambayo huwezi ukaipata kwenye vyuo vyetu vya Tanzania. Ni chuo ambacho nafikiri ni pekee Kina mazingira mazuri, mandhari mazuri, kina vitabu vya kila aina na resources zote zimejaa kwa ajili ya kuwatumikia na kuwasaidia wanafunzi waweze kufaulu masomo yao.
Ni mhitimu wa stashahada ya uzamili katika usimamizi wa mabenki, yani Postgraduate Diploma in Banking Management mwaka 2023. Katika kozi hii nimejifunza mambo mengi ya usimamizi wa mabenki ambayo itakusaidia wewe ambao unasubiria kuajiliwa au umeshaajiliwa katika sekta ya kibenki. Lakini faida ya kozi hii, nimefundishwa na wakufunzi wenye uzoefu wa muda mrefu ambao katika mafunzo wanakufundisha katika hali halisi, mifano halisi ya kile ambacho kinaendelea katika sekta ya kibenki. Hiyo itakusaidia wewe unapomaliza hii course kutumia maarifa. Unaweza kutumia maarifa kufanya kazi, kufungua biashara, kupambanua mambo tofauti tofauti ya kibenki. Mfano, taarifa za kibenki, those financial reports, unaweza kujua hizi namba zinamaanisha nini, zinaweza kunisaidia nini. Au unaona kitu kinachotokana kwenye benki, mfano bank failures au kwa nini benki zinafungwa, unaweza kuelewa kabla ya hivyo regulator kama BOT anafanya nini mpaka benki inakuja kufungwa, anasaidia kufanya nini. Maarifa niliyopata kupitia kozi hii yamenisaidia katika kozi yangu ya Masters in Business Administration ambayo naifanya sasa hivi. Inanisaidia katika research au utafiti ambao naufanya sasa hivi, naweza kuhusisha maarifa ya kibenki na research yangu.
Kwa kumalizia, Dr. Nicas Yabu, nini wito wako kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi na hata wazazi au waajiri ambao hususan katika ile sekta ya fedha kuhusu chuo cha Benki Kuu?
Labda nianze na wazazi na wanafunzi. Tumekuwa na desturi na kasumba kwamba mwanafunzi akimaliza darasa amini form 6 wanamkimbiza kwenda kuchukua degree. Mimi nawashauri wamlete kwenye diploma yetu ya chuo cha Benki Kuu ya Tanzania, kwa sababu akishamaliza diploma yake, kwanza ana uhakika na ujuzi alioupata, anaweza akafanya interview popote pale na akafaulu. Lakini pili, ujuzi atakao kwenda kuupata katika chuo, anaweza kaamua ajiajiri, anaweza kaamua atafute ajira, anaweza kaamua aende kusoma masomo ya juu zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanafunzi na wazazi waweze kuleta wanafunzi wao hapa au watoto wao hapa kuja kusoma kwenye chuo chetu cha Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pili, wafanyakazi wa sekta ya fedha. Hiki ndio chuo cha Benki Kuu ya Tanzania ambacho kina wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi. Tuna walimu wanaotoka mpaka Norway wanakuja kufundisha. Tuna walimu wanaotoka Canada, tuna walimu wanaotoka UK, tuna walimu wanaotoka nje za nchi kuja kuungana na sisi kwenda kufundisha. Pale ambapo tunaona kuna umuhimu wa kupata experience kutoka nje ya nchi, basi huwa tunafanya hivyo kwa wapata walimu ambao ni wabobezi kwa ajili ya kuja kushare na sisi kuliko sisi kujifungia ndani ya nchi yetu. Asante sana.
Nakushukuru sana Dr. Nicas Yabu. Natumaini mwananchi ambaye unaangalia kipindi chetu umepata mawili matatu ambayo atakuhamasisha, kama sio wewe mwenyewe, labda mwanao, au kama ni mfanyakazi wa kwenye taasisi ya fedha, umeweza kuona namna gani chuo cha Benki Kuu ya Tanzania kinaweza kukunufaisha wewe binafsi au taasisi yako. Basi tunakusihi uweze kutembelea tovuti ya Benki Kuu, utapata taarifa zaidi kuhusu chuo chetu cha Benki Kuu na kuweza kuona ni kozi za aina gani zinatolewa katika chuo hiki ili uweze kujiunga. Na kufikia hapo basi tunakamilisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Mimi naitwa Vicky Msina, nilikuwa na Dr. Nicas Yabu. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa kipindi hiki, na kusihi uendelee kusikiliza vipindi vya Ijue Benki Kuu, na endapo una maoni au ushauri usisite kuwasiliana nasi kupitia barua pepe ya Benki Kuu ambayo ni info@bot.go.tz. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.